Kwa wale wanaotuambia sisi kwamba tauhidur rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma wa sifat ni utatu, bila shaka wamefanya kufuru. Wamefanya kufuru. Alafu si kweli kwamba ahlu sunna wamezizua aina tatu za tauhid, si kweli. Kama tulivyotangulia kusema kwamba hizi zimekuja katika Qur'an. Zimekuja katika Qur'an. Waweza kuuliza iko wapi hiyo aya inayotaja tauhidur rububiyya, inayotaja tauhidul uluhiyya, inayotaja tauhidul asma'i was sifat? Tutakwambia hakuna aya inayotaja kwa utajo huo, kama ambavyo hakuna aya iliyotaja shurut za swala wala aya iliyotaja arkanu swala, nguzo za sala, wala aya iliyotaja shurutu saum, nguzo za sharti za saum, au arkanu saum, nguzo za saum. Hakuna aya kwamba tunasoma aya yasema hizi ni sharti za sala au tutasoma aya hiyo, hakuna. Lakini je, tukubaliana Waislamu kwamba swala ina masharti au hatukubaliani? Jawabu liko wapi? Sisi Waislamu na tofauti zetu za kimadhehebu, wawe mahanafi, wawe mahambali, wawe ni maliki, wawe Shafi'i, tunakubaliana, tunatofautiana kwamba kwenye swala kuna shurut. Jawab, tunakubaliana kwamba kuna shurut zinaitwa shurutu swala, sharti za swala. Sasa iko wapi aya inasema hizi hapa ni sharti za swala? Hakuna. Iko wapi aya inasema hadhihi arkanu swala, hizi ni nguzo za sala? Iko wapi aya hiyo? Hakuna. Lakini nakubaliana hamkubaliani kwamba swala ina nguzo? Tunakubaliana Waislamu sote. Nakubaliana hamkubaliani kwamba swala ina sharti? Tunakubaliana Waislamu sote kwamba swala ina shurut, swala ina arkan. Na miongoni mwa arkanu swala ni kusoma suratul Fatiha. Miongoni mwa arkanu swala arrukuu, kurukuu. Miongoni mwa arkanu swala al-i'tidal, kuitadili. Miongoni mwa arkanu swala as-sujud, kusujudu. Hizi zote ni arkanu sala. Tumezipata wapi? Tumezipata hizi na tukaziita nguzo, ilhali hakuna aya iliyosema hizi ni nguzo, lakini tumezipata katika Qur'an. Tumezipata katika Qur'an. Warka'i ma'a raki'in, wasjudu, na msujudu. Katika Qur'an zimekuja rukuuni, sujuduni. Kwa kurukuu ni nguzo, kusujudu ni nguzo. Anayekataa au asiye rukuu swala yake batila, haikubaliki. Kagoma kurukuu, swala yake ni batili. Kagoma kusujudu, swala yake ni batili. Nguzo hii lazima ipatikane. Kusoma al-Fatiha ni nguzo, lazima ipatikane. Mtume ndiye aliyesema sallallahu alaihi wasallam, hana swala asiyesoma hii sura al-Fatiha. Kwa hiyo ni nguzo, lakini hakuna hadith Mtume anasema hii ni nguzo ya swala. Kwa hiyo wanawazuoni sasa, baada ya kuisoma Qur'an, baada ya kuzisoma hadith, wakatoa tija za kielimu. Bila ya hii kupatikana swala hakuna, hii ni nguzo. Bila ya hii, kwa mujibu tulivyoona hapa andiko linavyosema, swala haipatikani, basi hii ni nguzo. Wakasema hadhihi arkanu sala, hizi ni nguzo za swala. Tumefahamiana vizuri? Na wakatoa masharti kwamba tunavyoona hapa haitokubaliwa swala ya atakayeswali ile hali hana udhu. Kwa hiyo tuweke hili ni sharti la kukubaliwa kwa swala. Kwa hiyo miongoni mwa masharti ya kukubaliwa kwa swala ni tahara. Lazima awe na tahara anayeswali. Kwa hiyo ukija huna tahara alafu ukaswali, wanawazuoni wasema swala hii haikubaliwi kwa kuwa haikupatikanisha sharti miongoni mwa sharti za kukubaliwa kwa swala ambayo ni tahara. La yaqbalu Allahu salata idha man ahdatha hatta yatawadda. La yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda.
Allah haikubali swala ya mmoja wenu atakapopatwa na hadathi, iwe kubwa hiyo hadath au iwe ndogo, mpaka awe na tahara. Hadath kubwa akaoge janaba au akaoge hedhi, akaoge nifasi. Hadathi ndogo amelala, ametokwa na upepo, akatawadhe, apatikanishe tahara. Hizi ni sharti wamezitoa ahlul ilmi kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kadhalika aina tatu za tauhidi walipozitoa ahlul ilmi ni kule kule walipozitoa ahlul ilmi nguzo za sala, ni kule kule walipozitoa ahlul ilmi shurutu sala, sharti za swala. Kama ambavyo tukikwambia nisomee aya inayosema hadhi shurutu sala, alafu zikatajwa kimlolongo, hupati. Kadhalika hutopata aya inayosema hizi ni aina tatu za tauhid, hutopata. Lakini zipo hazipo? Zipo.
الوقود. فمن مثل خالد.
Ifahamu Dawa Salafia kupitia mashekhe wetu wa Kisalafi hafidhahumullah.